Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna topic nzuri ambayo nimeamua kuileta ili iweze kutusaidia kwenye mchakato wa kuweza kubadilisha fikra, maamuzi, lakini pia kuweza kupiga hatua huku tukimpendeza Mungu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, ukisoma Hosea 4 kuanzia mstari wa 6 na kwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu anasema kwamba kwa sababu umeyakataa maarifa, basi na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Umeiona hiyo kauli? Kwa leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ni ujuzi gani unahitaji kwenye maisha ili uweze kufanikiwa. Mafanikio sio muujiza. Mafanikio sio kitu unalala alafu kesho unaamka umefanikiwa. Mafanikio ni kitu ambacho kiko predictable, kinaweza kitabirike, lakini pia mafanikio ni kitu ambacho kinaweza kionekane kwamba hichi kitu kitaleta matokeo. Lakini pia kufeli ni kitu ambacho pia kinaweza ki predictable, kiweze kionekane kabisa kwamba kwa hii system au kwa maisha haya au kwa system inayoendelea hapa lazima kufeli kupo, au kwa system inayoendelea hapa kufanikiwa kupo. Kwa leo nataka tujifunze ujuzi aina 5 ambao unauhitaji kama mwanadamu ambao utakusaidia kufanikiwa. Kwa sababu Mungu amekwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa unayohitaji sio tu ya kwenye Biblia tu. Maarifa pia unayohitaji ni ya maisha, ya uchumi, ya biashara. Ujuzi pia unaohitaji ni wa hali mbalimbali au maarifa mbalimbali ambayo yataweza kukukamilisha hapa duniani. Kwa sababu unaweza sawa uwe unajua vizuri maandiko, unanena kwa lugha, ni kweli, lakini je, linapokuja system ya biashara hapa duniani unaweza uhimili? Inapokuja system fulani kwenye utawala unaweza uhimili? Inapokuja kwenye system tofauti tofauti una uwezo wa kuingia na wewe ukakompete ukawa rais, unaweza ukompete uwe mbunge, unaweza ukompete uwe mtu mkuu. Sasa ujuzi huu ni wa msingi sana ambao utaweza kukusaidia. Ujuzi wa kwanza unaohitaji kama mwanadamu ili uweze kufanikiwa, iwe ni kwenye preaching, iwe ni kwenye mambo ya kiroho, iwe ni kwenye mambo ya kisiasa, iwe ni mambo ya kijamii, ni presentation skills, ujuzi wako wa kuwasilisha taarifa. Kumbuka, kitu ambacho kinaweza kimfanya mtu awe wa tofauti ni kiwango cha taarifa anazozijua. Lakini pia ujuzi wa taarifa tofauti tofauti, uwezekano wake wa kuweza kuwasilisha taarifa unaweza kumfanya mtu fulani akubarike na mtu fulani asikubarike. Kumbuka, kabla ya kuwasilisha ujumbe wako lazima uwe unajua ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia. Lazima ujue message yenyewe, lazima ujue audience wahusika wako ni wapi, audience wahusika ni wapi. Lakini pia maudhui yako lazima ujue kwamba what is your theme. Lakini pia lazima ujue character, ni nani anaenda kuongea kile kitu. Kwa hiyo kumbe presentation skills itaweza kukusaidia kukutoa kwenye level ya watu ambao kila wakati ni wasikilizaji, na wewe utaweza kusimama mbele za watu wakakusikiliza. Kwa sababu kujua mambo sio issue, ila kuwawasilishia watu ili waweze kujua yes, huyu mtu yuko sawa au hichi kitu kiko vizuri. Kwa sababu kuna mtu mwingine ukianza tu kuongea mtu anasema si bora huyu anyamaze tu, si bora anyamaze tu. Kwa hiyo lazima unajitakiwa ujue what we call presentation skill. Lakini ujuzi wa pili unaohitaji, networking skills, ujuzi wa kufanya network, kuhusiana na watu. Kuna watu hapa duniani wamekuwa matajiri kwa sababu ya kuhusiana na watu. Kuna vitu kwenye maisha si mpaka uvifanye wewe au utumie pesa yako, kupitia kutengeneza mahusiano mazuri na watu, unashangaa unapata vitu. Ukiona unategemea pesa yako, ukiona wewe kila kitu unachokihitaji lazima utumie gharama, ina maana ni hali ya hatari ambayo inaweza ikupeleke pabaya. Unachohitaji ni kutengeneza strategic relationship ambayo inatokana na networking itakayoweza kukusaidia. Na hiyo network, jaribu kutafuta watu muhimu kwenye maisha yako ambao watakuwa wanakusaidia kwenye kukuimpact mpaka uwe ni mtu mkuu. Kumbuka, kwenye system ya hapa duniani unaweza ujikute kwenye mawasiliano yako una watu wengi lakini hawana umuhimu. Kwa hiyo chunguza, bora uwe na watu kidogo lakini wana thamani na impact kubwa. Lakini pia jua kwamba mahusiano yoyote bora mazuri lazima yanahitaji gharama katika kuyajenga. Kwa hiyo ile gharama utakayoiweka kwenye kujenga lazima pia itakusaidia kuja kupata watu muhimu ambao watakusaidia pale unapokuwa unakwama, pale unapohitaji msaada fulani. Kuna wengine watakuwa wanalipa pesa lakini wewe unapata bure. Lakini ujuzi wa tatu ni ujuzi wa negotiation skills. Ujuzi wa negotiation, kunegotiate ina maana ni ile hali ya kuweza yani tuseme kujadiliana juu ya kitu fulani. Labda unauza bidhaa, tujadiliane, tunegotiate. Nataka mshahara, tujadiliane. Kwa sababu baada ya research ikagundulika watu wengi hawajui kunegotiate. Kwa hiyo unakuta unauza ujuzi wako kwa bei ya chini, kitu ambacho kinakufanya maskini. Kumbe ungeweza kuuza ile bidhaa au kuuza ujuzi wako kwa bei ambayo ingeweza kutengenezea faida. Kwa anza kujifunza namna ya kunegotiate, anza kuboresha kama ni ujuzi wako ili thamani yako ipande, lakini pia uwe tayari kuuza ujuzi wako kwa kitu ambacho kitakupa faida. Lakini kitu cha nne ni selling skills, ujuzi wa kuuza. Kuuza kile kipawa chako ulichonacho, unao uwezo wa kukiuza. Ujuzi ulionao una uwezo wa kuuza. Wewe unafanya kitu gani? Lazima ujifunze kuuza. Kuuza si tu mpaka uwe na bidhaa, labda biashara, hapana. Na wewe mwenyewe ujuzi wako una uwezo wa kuuza. Kipawa chako ulichonacho lazima ujue namna ya kukiuza ili uweze kutengeneza faida. Lakini tano na mwisho, lazima upate ujuzi wa pesa, juu ya financial skills. Watu wengi kwa nini ni maskini? Kwa nini hawapandi? Kwa nini hasara haziishi? Kwa nini wanaanza vizuri lakini baadaye wanashuka, wanapoteana? Ni kwa sababu hatuna ujuzi wa kifedha. Kivipi? Kwamba hatujui masuala ya budgeting, hatujui masuala ya akiba, hatujui masuala ya how to spend money, how to avoid overspending. Hayo yote, ujuzi huo wote tunakuta hatujui. Kwa lazima tujifunze na tukubali kujifunza kwamba ujuzi wa pesa ni kitu ambacho kitakusaidia uweze kumanage pesa vizuri ili pesa yako isiweze kupotea. Kwa jitahidi huu ujuzi utafute hata kwa gharama. Bahati nzuri sasa hivi kuna mitandao, bahati nzuri sasa hivi internet zipo kibao. Ujuzi mwingine si mpaka uingie darasani kuchukua. Una uwezo wa kusoma mtandaoni kwa gharama ya chini au bila gharama, na ukajikuta unakuja kufanikiwa na kufanya kitu kikubwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Mungu akulinde, akupe ufahamu na hekima na maarifa ili Mungu azidi kukufanya mtu mkuu na atakayefanikiwa kirahisi hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.